Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 9 katika msimu huu wa 3 wa simulizi ya Davina. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Davina akiwa amemweka chini ya ulinzi yule jambazi Tobias Machau, akimhoji kutaka kujua ni nani aliwatuma wategeshe bomu katika ndege ya Mheshimiwa Rais, akijua kwamba kama atampata huyo basi ndiye atakayemweleza ni wapi alipo Brigadia Karanja ili kusudi akamuue. Huku upande wa pili kwa Derrick Ngesa nako alikuwa katika jitihada za kumsaka mhusika aliyetegesha bomu katika ndege ya Mheshimiwa Rais. Na sasa alikuwa anaondoka hapa nyumbani kwa rafiki yake Arufani Sigwa mara baada ya kuvamiwa na askari wa jeshi la polisi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ngesa akamtazama mke wa Harufani Sigwa na kumvutia karibu na kumtwanga kichwa kizito cha pua. Hakujali kabisa kwamba huyo alikuwa ni mwanamke na tena alikuwa ni shemeji yake. Dozi hiyo kali ilifanya mwanamke huyo adondoke chini na kupoteza kabisa fahamu. Harufani, beba laptop tuondoke hapa mara moja. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa sababu hali ilikuwa imeshakuwa mbaya. Akachukua funguo za pingo na kisha kumfungua Harufani. Na vipi kuhusu mke wangu? Lilikuwa ni swali ambalo Harufani alikuwa anauliza na lilimfanya Ngesa amgeukie Harufani na kumkata jicho baya la hasira. Jambo hilo likamfanya Harufani ajistukie. Bila kuambiwa chochote akabeba laptop yake, wakaanza kutoka nje kwa kupitia mlango wa uani. Wakafanikiwa kutokea kwenye kichochoro chembamba ambapo huko waliona magari matatu. Ngesa hakutaka kabisa kupoteza muda. Akaokota chuma kilichokuwa chini na kisha kuvunja kioo cha gari, akazama ndani na kubomoa switch ya funguo. Hapo sasa alitoa nyaya mbili na kuziunganisha, gari ikawaka. Tuondoke Harufani. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Harufani aliingia ndani ya gari na safari ikaanza pale pale. Walivyokunja kona tu alipishana na defender mbili za jeshi la polisi, na hapo waliamini kabisa kwamba wangechelewa kidogo tu basi wangekutwa. Safari yao ilikwenda kukomea maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani. Waliegesha gari kando ya baa moja ambayo haikuwa na watu wengi sana. Tunaweza kuendelea sasa Harufani, alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa, jambo ambalo lilimfanya Harufani afungue laptop yake na kuanza kufanya kazi ambayo alikuwa ameambiwa. Dakika 45 zilikuwa ni nyingi. Harufani tayari alikuwa kwenye system ya idara nzima ya uwanja wa ndege, akadukua mitandao yao na kuona kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimeendelea. Ilikuwa ni lini umesema Ngesa? Ilikuwa ni wiki iliyopita siku ya Jumatano. Okay, sawa. Hapa naona aliyekuwa zamu ni Olina Kalumula. Huyu hapa. Alikuwa anazungumza vile Harufani. Picha ya Olina Kalumula ikajaa kwenye kioo cha laptop. Ngesa akamtizama huyo binti mdogo kwa makini na kumkariri vizuri. Anaishi wapi? Sijajua anaishi wapi. Pitia CV yake vizuri, lazima tu utapata data nyingine. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Ni kweli kabisa Harufani akaingia kwenye mitambo. Kijana huyo alikuwa anaijua kompyuta kama aliitengeneza yeye mwenyewe. Na ni kweli kabisa, mara baada ya muda mfupi akawa tayari amepata majibu ya kila kitu, kuanzia pale ambapo anaishi Olina Kalumula mpaka muda gani anatoka kazini. Kwa Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba kupitia huyo msichana wa kuitwa Olina basi angeweza kupata majibu ya maswali yake yote ambayo alikuwa anajiuliza. Samahani sana Harufani, kusema kweli nimekuingiza katika matatizo makubwa sana. Hapa hutakiwi kabisa kurejea pale nyumbani kwako. Kwa sasa hivi sio salama tena kwako, kwa sababu anaweza kukua kabisa. Nashukuru sana kwa msaada Harufani. Ngesa alikuwa anazungumza pale, kisha alishukuru kwa kila kitu na kuagana na Harufani akimwambia ukweli wote na hatari ambayo alikuwa nayo. Mara baada ya hapo sasa alipiga gia na kuitoa gari kwa kasi, kwa sababu kila dakika kwake ilikuwa ni mali.
Majira ya saa 9:45 za usiku, Ngesa aliegesha gari lake umbali wa mita kama 90 kutoka katika nyumba ya Olina Kalumula maeneo ya Kurasini. Alichokiona Bwana Ngesa kilimfanya aogope, kwa sababu karibia na geti aliona kulikuwa na gari Karina TI na taa za nje za nyumba hazikuwashwa, na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba hakukuwa na mtu, ama kama wapo basi walisahau kuwasha taa. Bwana Ngesa hakutaka kabisa kuumiza kichwa sana. Alichokifanya ilikuwa ni kutoka ndani ya gari na huku akiwa makini sana. Wasiwasi wake ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu hakuwa na silaha yoyote ile. Alinyata kwa tahadhari mpaka alipofikia ukuta wa nyumba hiyo, ambapo sasa kando kulikuwa na gari. Akatembea taratibu akijihami kwa sababu hakuwa na uhakika kama ndani kulikuwa na watu. Alipofikia mlango wa gari akachungulia ndani kwa umakini mkubwa, hakukuwa na mtu yeyote ule. Alipotazama geti lilikuwa wazi. Akatembea taratibu akiwa anatazama huku na kule. Milango yote ya fahamu ilikuwa makini sana, kuanzia hisia mpaka masikio. Alichokifanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kupitia mlango wa nyuma, ambapo huko alishangazwa mno na mazingira ambayo alikuwa ameyakuta. Alikuta sufuria zilikuwa chini na baadhi ya mabakuli yalikuwa mezani. Alipoona kisu akakichukua na kisha kukishika mkononi vizuri, ili kusudi kwa lolote ambalo litatokea basi aweze kujihami. Taa ya hatari ikawaka kichwani mwake. Ilikuwa ni mara baada ya kuona damu chini, akachuchuma kidogo na kisha kuigusa. Alivyoinusa alishtuka sana kwa sababu bado ilikuwa na harufu. Kwa haraka haraka aligundua kwamba damu hizo zilikuwa zimetokea sio chini ya lisali moja nyuma. Sasa alikuwa makini zaidi kutembea, akatokezea sebuleni na kuona jinsi vitu vilivyokuwa vimevurugika. Kichwani mwake alikuwa na mambo mengi akijiuliza, kwa sababu upekuzi uliofanyika humu ndani ulikuwa ni wa kitemi na kilichomsaidia kuona ulikuwa ni mwanga wa mbalamwezi. Bwana Ngesa akaanza kuingia katika chumba kimoja baada ya kingine, lakini alipofika katika chumba cha mwisho alishtuka kweli kweli na moyo wake ukapiga kwa nguvu. Juu ya dari aliona kulikuwa na maiti ya mwanamume ilikuwa inaning'inia, na pembeni yake kulikuwa na maiti nyingine ilikuwa imechomwa kisu cha shingo. Lakini pia kando kulikuwa na maiti nyingine mbili ambazo zilikuwa na matundu ya risasi. Akainama kidogo, harufu ya damu ikamfanya agundue mauaji hayo yalifanyika muda mfupi uliopita, lakini hata hivyo hakuelewa kabisa nini ambacho kilikuwa kimetokea mpaka maiti hizo zikawa kwa namna kama hiyo. Ngesa alikuwa katika kitendawili kikubwa sana ambacho alikuwa anashindwa kabisa kukitegua. Alipojaribu kuunga matukio, kunyongwa kwa mwanaume ambaye alikuwa juu ya dari, lakini pia maiti mbili kupigwa risasi na moja kuchomwa kisu, akashindwa kabisa kupata majibu. Kiufupi, Bwana Ngesa alikuwa amechanganyikiwa na hakujua kabisa aanzie wapi. Alichokifanya ilikuwa ni kuingia kwenye makabati na kisha kuanza kukagua. Lakini ghafla mlio wa simu ulimshtua sana Ngesa. Akatizama huku na kule kutafuta mlio huo kule ambako ulikuwa unatokea. Alipotuliza akili akaona mwanga wa simu ulikuwa unatokea chini kwenye maiti ambayo ilikuwa imechomwa kisu cha shingo, ambacho kisu hicho kilitokea upande wa pili. Na hiyo ilimfanya mpaka Ngesa ameze mate, kwa sababu muuaji huyo ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira sana. Alipochukua simu hiyo akaona jina la Big ndilo lilikuwa linaita. Akasita kidogo, lakini alipokea na kuweka sikioni. Vipi, mmefanikiwa? Upande wa pili ukauliza vile swali. Ngesa akabaki kimya tu, hakuelewa ajibu kitu gani. Halo nyoka, vipi nauliza, mmefanikiwa? Ndio. Ngesa alikuwa anajibu vile tu kwa sauti ya chini kidogo ili kusudi kupima maji. Bosi anauliza kwamba huyo malaya mko naye ama vipi? Alikuwa anauliza pale swali huyo mtu upande wa pili wa simu, na sasa Bwana Ngesa akagundua kwamba upande wa pili wa simu mtu ambaye alikuwa anazungumza hakuwa amestukia sauti kwamba hiyo ilikuwa sio sauti ya mtu ambaye alikuwa amempigia. Ndio, tuko naye, vipi tumlete wapi? Alikuwa anajibu vile Bwana Ngesa. Subiri kwanza kidogo, nitakupigia simu muda sio mrefu kukwambia mlete wapi. Alikuwa anazungumza vile huyu mtu upande wa pili wa simu. Hapo sasa simu ilikatwa. Alivyotaka kugeuka Bwana Ngesa alishindwa, kwa sababu ghafla alipigwa ngumi kali ya shingo iliyomfanya apepesuke kama mlevi alielewa mnazi. Hakukaa sawa, akachimbwa ngumi nyingine ya kidevu ambayo hiyo ilimfanya ahisi taya yake ya chini ilikuwa imevunjika.
Na sasa akaona kulikuwa na hatari mbele yake. Alivyoshika kisu chake vizuri ili kusudi kumkabili huyu adui yake ambaye bado hakuwa amejua kabisa alikuwa ni nani, mkono wake ulioshikilia kisu ukapigwa teke na kisu kilidondoka kando. Sasa hapo Bwana Ngesa akaona kwamba kulikuwa na ugumu mkubwa sana mbele yake na adui yake alikuwa ni mtundu na mtu hatari sana. Alichofanya ilikuwa ni kurudi nyuma hatua kama moja, akajifanya kama alikuwa anarusha ngumi ya kulia, lakini akazuga na kurusha teke la round kick. Teke hilo lilimfikia adui yake kifuani, akapepesuka mpaka ukutani. Akili yake Bwana Ngesa ikafanya kazi kwa kasi ya kompyuta isiyokuwa na mafaili. Pale pale akajibetua kwa mtindo wa ninja na kisha kumtandika pigo matata adui yake tumboni. Kilichomshangaza na kupigwa na butwa ilikuwa ni mara baada ya kugundua mpambanaji huyo alikuwa ni mwanamke, na hiyo ni mara baada ya kushika nywele zake na kumbamiza kwenye kabati. Ngesa alikuwa ni mwepesi mno, lakini mwanamke huyo alikuwa ni mwepesi zaidi mithili ya kambale kwenye tope, kwa sababu mara baada ya Ngesa kurusha ngumi akainama kidogo na kisha kujibu ngumi mbili ambazo hizo zilikwenda kumfikia Ngesa kwenye mbavu, moja kulia na moja kushoto. Ngesa akayumba kidogo, lakini hakutaka kukubali. Akazidi kumsoma zaidi huyo mwanamke hatari ambaye alikuwa anachanganya mapigo, mara apige karate, mara apige judo, na mara kadhaa alikuwa anachezesha miguu yake, yani alikuwa anatumia mapigo ya king boxer. Sasa hapo Bwana Ngesa alikuwa makini sana mara baada ya kuona teke la mwanamke huyo lilikuwa linakuja kiolela. Akamdaka na kisha kumnyanyua juu juu, ambapo alimbwaga kitandani na kumkunja vizuri mikono yake na miguu, jambo lililomfanya huyu mwanamke akukuruke, lakini hakuweza kabisa kufua dafu. Na kwa jinsi vile ambavyo huyu mwanamke alikuwa ameshikwa na Bwana Derrick Ngesa, ilikuwa ni vigumu sana kuchomoka. Davina, Ngesa aliita vile kwa mshtuko kama mtu ambaye hakuwa anaamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Na kumbe huyu mwanamke alikuwa ni Davina. Moyo wake ulipatwa mshtuko wa ghafla, na furaha ambayo alikuwa nayo haikuweza kabisa kuelezeka kiwepesi, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja kati yao ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba eti wangekuja kukutana tena, na tena mbaya zaidi kukutana katika mazingira kama haya. Kusema kweli kabisa, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Wakati Ngesa pamoja na Davina wanazidi kushangaa tu namna vile ambavyo walikuwa wamekutana, mara ghafla simu kutoka kitandani iliwastua, na muda huu walikuwa katika mipango ya mikakati yao. Kila mtu alitupia macho kule kitandani kulikokuwa na simu, na swala hilo halikuwa ni geni kabisa, kwa sababu Ngesa alikuwa ameshajua mpigaji alikuwa ni yule mwanamume ambaye aliyepiga dakika chache zilizopita kwamba amwelekeze ni wapi ampeleke Olina Karmula. Ngesa akamtazama Davina kwa sekunde chache na kisha kuweka simu sikioni. Nyoka, vipi, unanisikia? Upande wa pili wa simu ukaita vile. Ilikuwa ni sauti nzito tu ya kitetemeshi. Na kusikia, zungumza. Ngesa naye akaitikia vile, na huku alikuwa anajaribu kubadilisha sauti, ingawa alikuwa ameshajua kabisa mtu ambaye alikuwa anazungumza naye, hata yeye alikuwa ameagizwa vile vile, na hakuwa anamjua kabisa Nyoka kwa sura wala kwa sauti. Vipi, unapajua Vingunguti Kiembe Mbuzi? Ndio napajua. Basi fika hapa mara moja na kisha nipigie simu. Huyo malaya si unasema kwamba uko naye hapo? Alikuwa anauliza pale swali huyo mtu wa upande wa pili wa simu. Ngesa alifikiria kidogo na kisha kuguna, na huku alikuwa anamwangalia Davina ambaye huyu alimtingishia kichwa kwamba aseme ndio. Ndio, niko naye. Basi angalia asionekane. Kuwa makini sana. Alikuwa anazungumza pale huyu mtu upande wa pili wa simu. Simu ilivyokatwa tu ikabidi Ngesa aseme kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea na ni kwa nini pia alikuwepo mahali hapo. Hata hivyo alijikuta wapo kwenye misheni moja ya kumsaka mhusika aliyeteka bomu katika ndege ya mheshimiwa rais. Lakini kwa Davina alichokuwa anahitaji kujua ni wapi Brigedia Karanja alipo, kwa sababu alikuwa na biashara naye nzito sana. Alikuwa na hasira sana za kummaliza Brigedia Karanja kwa mikono yake mwenyewe, na ndio maana muda wote alikuwa anang'ata meno kwa hasira. Kuanzia hapo sasa hakukuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kutoka nje ya nyumba, ambapo huko walitembea hatua za miguu 10 na kukunja kushoto. Walikutana na gari aina ya pickup hardboard na wote waliingia ndani ya gari hilo. Sura alizoziona Ngesa ndani zikamfanya atake kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea.
Na huyu hapa ndio Olina mwenyewe. Davina alikuwa anatoa utambulisho mfupi kama hivyo. Namjua vizuri tu Olina. Lakini pia Frank Ntagara nafikiri kwamba unamjua vizuri. Ntagara vipi, imekuwaje huko hapa? Kusema kweli kabisa ni story ndefu sana Ngesa. Hatuna muda wa kupoteza. Inabidi kazi hii iishe kabla hakuja kucha asubuhi. Olina, unaweza kukumbuka siku ndege inalipuka jana yake ilikuwaje? Ngesa akaanza kumuuliza pale maswali Olina. Hata hivyo Olina hakuwa na sababu tena ya kubaki na kitu chochote ndani ya kifua chake. Ilibidi azungumze kila kitu, kwamba wanaume wawili waliingia ofisini kwake wakiwa na bastora wakimtaka azime kamera zote za ulinzi. Na kwa sura zao unaweza kuwafahamu. Mmoja kama nikimuona naweza kumfahamu. Sawa, usijali. Itabidi sasa mimi niende pamoja na Olina. Simu hii itaniongoza kufika. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Lakini Ngesa tambua kabisa kwamba huo ni mtego, na kama watakugundua basi watakuua. Alikuwa anazungumza pale Davina. Alikuwa ameshikwa na wasiwasi na alikuwa anahisi kuumia moyo kwa sababu alikuwa anaona ni jinsi gani mambo yangekwenda kwa magumu kama wangegundua kwamba Ngesa ndio alikuwa anawachezea mchezo. Nilizaliwa mara moja tu na nitakufa pia mara moja. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Alipomaliza kauli yake aliteremka ndani ya gari na kisha kuzunguka katika upande wa usukani, ambapo Davina akaruka upande wa kushoto na safari ikaanza mara moja. Hakukuwa na maongezi mengine zaidi ya Ngesa kuipeleka akili yake kazini tu basi. Na Dastan yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali akimwangalia Davina na kisha kurudisha macho yake mbele kwenye usukani, na alikuwa makini tu kuendesha gari yake. Kusema kweli kabisa Ngesa, mpaka sasa sijui kabisa Dastan Cuba yuko wapi, kwa sababu tangu mlivyoondoka pamoja siku ile pale hospitali sijamuona tena mpaka sasa. Na Jacqueline yuko wapi? Jacqueline yuko Bagamoyo, sehemu salama kabisa Ngesa. Sawa, alikuwa anajibu vile Ngesa. Mbele yake kulikuwa na gari dogo Mark II ambayo hii ilikuwa katika mwendo wa taratibu. Hakutaka kuremba zaidi ya kubadilisha gia na kulipita gari hilo. Alipofika maeneo ya Buguruni akanyosha moja kwa moja ambapo kulikuwa na utulivu hali ya juu kabisa, isipokuwa dada poa ambao walikuwa wanauza miili yao usiku huu ndio walikuwa wamejazana tu barabarani kuwinda wanaume, hasa katika baa maarufu ambayo inaitwa Kimboka. Ngesa hakuwa na habari nao kabisa zaidi ya kupiga honi ili kusudi wapishe barabarani na kuzidi kusogea mbele. Moyo wake haukutulia kabisa Bwana Ngesa. Maneno ya Davina yalikuwa yanapita kichwani mwake muda wote. Akaingiwa na hofu na kuanza kuogopa kwamba itakuwaje kama hawa watu wakimgundua kabla operesheni yake haijakamilika. Lakini alivyokumbuka mateso aliyopitia aliogopa zaidi. Hata hivyo hakutaka kabisa kurudisha moyo wake nyuma. Ilikuwa ni lazima tu amalize kile ambacho alikuwa amekianza. Gari ilitembea umbali wa kilomita kama 5, hatimaye waliwasili Kiembe Mbuzi, maeneo ya Vingunguti. Taa kali za baadhi ya viwanda zilikuwa zinamulika na kufanya eneo lote liwe kama mchana kweupe kabisa, kiasi kwamba hata ungenorosha sindano ungeweza kuiona. Frank, naomba koti lako. Ngesa alikuwa anazungumza vile, na alivyofanya upekuzi ndani ya gari akafurahia mara baada kuona kulikuwa na kofia ya ngozi aina ya kapero, akaiweka kichwani na kisha kuvuta kioo cha katikati akijaribu kujitazama kama angeligundulika kwa urahisi ama vipi. Akaishusha kidogo kofia machoni na kisha kupewa koti la rangi ya kijivu. Lilikuwa ni koti zito kiasi. Hakutaka kwenda mbali. Alivyoona kwamba kulikuwa na nafasi ya kuweka gari, akapaki kando, ambapo mbele kidogo kulikuwa na baa ambayo hiyo ilikuwa inawaka taa kwa juu. Hakutaka kupoteza muda Bwana Ngesa, zaidi ya kuichukua ile simu na kisha kupiga namba ya mtu ambaye hata yeye hakuwa anajua kabisa alikuwa anafanana vipi. Nimeshafika tayari hapa Kiembe Mbuzi. Ngesa alikuwa anazungumza vile mara baada ya simu kupokelewa upande wa pili. Kiembe Mbuzi ni kubwa sana. Uko maeneo gani? Nipo hapa kwenye soko la mbuzi hapa. Mbele yako naona nini? Naona kuna roli la mafuta tu mbele. Kuna baa hapo, si ndio?
Sasa achana kabisa na hiyo baa. Zunguka kwa nyuma kabisa, huko kuna nguzo ya umeme. Simama hapo hapo na kuja. Alikuwa anazungumza pale huyo mtu upande wa pili wa simu. Ngesa alivyosikia hivyo akamwangalia Davina. Sasa inabidi mshuke kwenye gari mniache na Olina peke yake. Na kama una bastora basi nipatie. Alikuwa anazungumza pale bwana Ngesa. Operation ilikuwa mbioni kuanza na Ngesa hakuonyesha wasiwasi wote isipokuwa Olina Kalmuna, yeye muda wote alikuwa anatetemeka mwili wake kama mgonjwa mwenye homa ya usiku. Ngesa alikuwa ameliona hilo na kisha kumgeukia. Nisikilize kwa makini kabisa Olina, sawa? Kile ambacho nakuomba ni kwamba usiwe na wasiwasi wote ule. Hawawezi kukufanya jambo lolote lile. Cha muhimu ni kwamba wasijue kabisa kama tuko pamoja. Sijui umenielewa vizuri? Lakini naogopa sa. Usiogope sawa Olina, eh? Hivi ambavyo unatuona wote hapa tuko kwa ajili ya kulinda usalama wako. Sawa sawa? Sawa. Olina alikuwa anajibu vile na huku machozi ya uchungu yalikuwa yanamtoka. Roho yake ilikuwa katika mzani wa kifo na alikuwa anajua vizuri kabisa hatari yake kama mambo yangekwenda kinyume. Kiufupi ni kwamba Olina alikuwa ameshaanza kusali sala zake za mwisho na ilibidi Davina atoe bastora na kumkabidhi Ngesa, ambapo mwanaume huyu bila wasiwasi akachomoa magazini na kisha kuridhika kwamba risasi zilikuwemo, na kisha akajiinua kidogo na kuipachika bastora nyuma ya kiuno. Ngesa, kuwa makini sana. Mimi niko nyuma yako. Davina alikuwa anazungumza vile na kumtizama Ngesa kwa macho fulani ya kumtia moyo. Nashukuru sana Davina. Tushuke sasa Olina. Ngesa alikuwa anazungumza vile kisha kuteremka. Alivyoteremka tu alivuta kofia yake kwenye macho na kumshika Olina mkono na kuanza kusonga mbele zaidi, ambapo mbele kidogo kulikuwa na kichochoro ambacho kilikuwa na giza totoro. Mbele yake aliona kulikuwa na nguzo ya umeme na aliyakumbuka vizuri kabisa maelezo ya yule mtu aliyezungumza naye kwenye simu kwamba azunguke nyuma na kutulia kwenye nguzo ya umeme. Ngesa alitembea na kisha kusimama katika eneo hilo, na huku alikuwa makini sana kuangalia huku na kule. Dakika moja baadaye alihisi hatua za mtu zilikuwa zinakuja katika upande wa kushoto. Akatulia kidogo na kumuona mwanamume mfupi aliyevaa sikirendi. Hakuweza kumtazama vizuri usoni, lakini alipomwangalia kiunoni aliona alikuwa amechomekea bastora. Wewe ndio nyoka, si ndio? Jamaa huyo alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Derrick Ngesa kwa makini na kisha macho yake aliyapeleka kwa Olina. Ndio, ni mimi. Twende huku. Jamaa huyo alikuwa anazungumza vile kisha alianza kutembea mbele na Ngesa alikuwa nyuma akiwa pamoja na Olina. Walianza kuongozana mpaka kwenye kona nyingine ya kulia ambapo alitokea kwenye mlango mdogo wa bati, akausukuma mlango na kisha kuingia ndani. Kwa haraka haraka Bwana Ngesa alianza kukagua katika eneo nzima na alichunguza kila kitu na kuangalia ukuta huo ulivyo. Na hiyo ndio ilikuwa ni kanuni yake ya kwanza kabisa, kukagua eneo ili kusudi kama ikitokea rabsha yoyote ajue ni wapi ataanzia. Walivyotokezea kwenye uwazi wakavuka chumba cha kwanza na kuingia chumba cha pili, ambapo ndani alikutana na wanaume wanne walioshiba na kujazia mili. Bila shaka walikuwa ni wanyanyuaji hodari kabisa wa vyuma vizito, kwa sababu vifua vyao vilikuwa vimetuna na kufanana kabisa na matako ya nyani. Kazi nzuri sana Bwana Nyoka. Sasa kaa hapo. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Alichogundua Bwana Ngesa ni kwamba hawa watu hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa anamjua huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Nyoka kwa sura. Na hiyo ilimpatia wasiwasi sana Bwana Ngesa, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba mtandao ulikuwa ni mkubwa sana na mtindo wa namna kama hiyo hupenda sana kuutumia majasusi kutoka Urusi. Mmoja kati ya mabausa hao akasimama kwa mbwembwe na kisha kumsogelea Olina. Usiogope sana mrembo, eh? Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo. Mara baada ya kuzungumza alitoka kando kidogo na kisha kutoa simu yake, ambapo alisikika alikuwa anazungumza na upande wa pili. Ngesa hakuweza kusikia upande wa pili ulikuwa anazungumza kitu gani, lakini kile ambacho alikuwa anajua ni kwamba alikuwa anazungumza na mkuu wake wa kazi. Ndiyo mkuu, niko hapa pamoja na Nyoka. Ndiyo huyo malaya yuko naye pia.
Hapana, yuko nyoka peke yake. Unasema kwamba tumuue? Wapi Kunduchi? Sawa, tunakuja mkuu. Yalikuwa ni mazungumzo ambayo Ngesa alikuwa anayasikia vizuri kabisa. Mapigo yake ya mbio yakaanza kwenda moyo, lakini akajaribu kuificha hofu yake isionekane. Kwa jicho la pembe akamwona huyu bouncer aliyetoka kuzungumza na simu alikuwa anamuita mwenzake na kisha kutoka nje. Kilikuwa ni kitendo ambacho kilimfanya Ngesa aone kwamba kulikuwa na hatari kubwa sana mbeleni, na sio ajabu ni kwamba tayari alikuwa ameshajulikana. Hata hivyo alijipatia subira kwanza na kutulia, na huku taratibu mkono wake alikuwa anasogeza nyuma ya kiuno ili kusudi kuikaribia bastora yake kwa ajili ya lolote lile ambalo litatokea. Mwenzako yuko wapi? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limemlenga moja kwa moja Bwana Derrick Ngesa. Mwenzangu nimemuua. Ngesa alipata jibu la haraka haraka ambalo hata yeye hakuwa ametegemea kulitoa. Alichokuwa anajua yeye ni kwamba alikuwa katika mtego mkubwa sana, na alikuwa anajua kivyovyote vile bouncer huyo alikuwa anamuulizia mtu ambaye alikuwa na nyoka. Kwa nini umemuua? Kwa sababu alikuwa anataka kunizunguka niue mimi, lakini nikamuwahi na kisha kumuua. Na mwanamke ambaye mlikuwa mnamhitaji ni huyo hapa. Mbona sasa kuna maswali mengi? Hatuaminiani au? Sasa wewe utabaki hapa, sisi tutaondoka na Olina. Alikuwa anazungumza vile huyu bouncer. Jasho jembamba likaanza kumtoka Ngesa katika mwili wake, na jambo hilo halikuwa na utani kabisa, kwa sababu ni kweli kabisa Olina aliinuliwa kitemi, na Ngesa alivyotaka kusimama alitulizwa na kitako cha bunduki cha kichwa. Kitako hicho kikamchana na damu zikaanza kumtoka. Lilikuwa ni tukio ambalo lilimfanya aone mambo yalikuwa yameharibika tayari, lakini hakutaka kulianzisha. Akatulia kimya tu. Walichokifanya ilikuwa ni kumsasha na kutoa bastora yake ambayo alikuwa ameificha kiunoni. Mnataka kuniua au? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Sisi kazi yetu ni kutekeleza amri ya mkuu tu basi. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu. Olina alipiga kelele na alikuwa anajua kabisa kwamba kifo kilikuwa karibu yake. Akamtizama Ngesa ambaye alikuwa juu ya kiti amewekwa chini ya ulinzi. Matumaini ya uhai wake yalikuwa ni 10% tu kati ya 100. Bila kujali chochote wakamtoa Olina nje kinguvu, na ndani walibaki wanaume wawili waliojazia miili yao. Walikuwa wanamtazama Ngesa kwa uchu na huku mikononi walikuwa wameshikilia bastora. Safari yake ya kujitoa muhanga Bwana Ngesa isingekuwa na maana yoyote kama tu angeruhusu amchukue Olina Karumuna. Na hilo lilikuwa mbioni kutokea kweli, kwa sababu mpaka dakika hiyo aliwekwa chini ya ulinzi na Olina alikuwa tayari ameshatolewa nje. Kwa maana hiyo ni kwamba wasingekuwa na sababu yoyote ile ya kumwacha hai. Ngesa alikuwa tayari amenusa harufu ya kifo. Hofu ilikuwa imemtanda katika moyo wake, ingawa alikuwa anajipatia matumaini kwamba Davina yuko nje. Hata hivyo, katika maisha yake Bwana Ngesa hakuwa anataka kulipatia swala la kumwamini binadamu mwenzake 100%. Na ndio maana alianza kuisumbua akili yake mwenyewe ni kwa namna gani angeweza kujikomboa dhidi ya hawa watu hatari ambao hawakuwa na punje ya huruma hata kidogo. Kwa ufupi ni kwamba Ngesa alikuwa anajihurumia mwenyewe mara baada ya kukumbuka kashikashi ambazo alipitia tangu anaanza harakati hizi. Hakukumbuka kabisa ni muda gani alipata ili kusudi apumzike, na hilo likamfanya ajutie kujiingiza katika mkasa kama huu na serikali. Ikampelekea sasa mpaka ajiapize kwamba hiyo operation ikamalizika, basi atatafuta sehemu apumzike ama nchi yoyote jirani tu akapumzike. Kimbelembele chake kilimuingiza katika matatizo mazito sana, mbali na misukosuko iliyotokea nyuma, lakini hakuacha kumshukuru Mungu wake kwa kumwepusha na aina nyingi za vifo ambavyo alikuwa anaponea chupuchupu kwenye tundu la sindano. Mkakati wa kuuawa kwake wakidhani kwamba yeye alikuwa ni nyoka ulifikia tamati mara baada ya kufikishwa chini ya mti mkubwa, ambapo hapo aliambiwa apige magoti na kugeukia upande wa mashariki. Kwa maana hiyo ni kwamba wapatie mgongo ampige risasi ya kisogo. Ni kwa nini sasa usiniue huku ukiwa unanitazama usoni? Ngesa alikuwa anauliza pale swali ili kusudi kupima maji na kujaribu kununua muda.
Hata hivyo hakuna hata mmoja kati yao aliyemuongelesha zaidi ya kumpiga piga tu mgongoni. Piga magoti hapo. Hatuna muda wa kuendelea kubembelezana hapa. Sisi tunapewa amri tu na mkuu na kuitekeleza basi. Hata tukitaka kukua huku tunakuangalia poa tu. Nani kawatuma mniue? Piga magoti. Watu hawa ilikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba hawakutaka mazoea kabisa na Ngesa, na walikuwa wanataka kupeleka mambo haraka haraka wamuue na kisha waendelee tu na taratibu nyingine, kwa sababu mara kwa mara walikuwa wanapokea simu. Tunamalizia ile kazi mkuu, tunakuja sasa hivi. Mmoja kati yao alikuwa anamaliza kuzungumza pale na simu na kisha kukata. Moja kwa moja Bwana Ngesa akajua kabisa kwamba kazi ambayo alikuwa anataka kuimalizia ilikuwa ni kazi ya kumuua yeye kisha waondoke zao. Katika moyo wake Bwana Ngesa alikuwa anaomba Mungu Davina awahi kuja hapa amuokoe, vinginevyo angeuawa, kwa sababu hakukuwa na jinsi yoyote ya yeye kujikomboa. Labda tu muujiza wa Mungu ungetokea ndipo umkomboe. Alivyotaka kujikomboa kwa kufanya purukushani akajionya, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba angefanya mjengeo wote ule usio rasmi, basi ndio angeharakisha kifo chake. Bastora ilikokiwa ikamfanya meze mate mazito ya uchungu sana Bwana Ngesa, akiamini kabisa kwamba wakati wake wa kufa ulikuwa umefika. Akafumba macho yake akisubiria tu risasi imfikie na kumwondoa duniani. Lakini cha ajabu, sekunde zaidi ya 5 nzima zilipita bila kusikia chochote kile. Hakutaka kufumbua macho mpaka aliposikia jina lake lilikuwa linaitwa. Akashusha pumzi ndefu mara baada ya kugundua kwamba aliyekuwa anamuita alikuwa ni Davina. Tuondoke mara moja Ngesa, alikuwa anazungumza pale Davina. Ngesa aliposimama aliona maiti ilikuwa imechomwa kisu muda mrefu tu shingoni, kisu ambacho kilitokezea upande wa pili. Mpini ulikuwa umebakia nje. Ni mauaji ambayo yalikuwa yamefanya akumbuke maiti aliyoikuta kwa Olina Kalumula, na sasa ndio akajua ni nani ambaye alikuwa amefanya mauaji yale. Hata hivyo hakutaka kutia neno lolote zaidi ya kusimama na kumtizama Davina. Vipi Frank, yuko wapi? Anamfuatilia Olina kule ambako anampeleka. Mimi nimekuja kwanza kwako ili kusudi kukuokoa, alikuwa anazungumza pale Davina. Mara baada ya Davina kuzungumza hivyo, akamkabidhi Ngesa bastora kama silaha ya kujihami. Wakaanza kutembea mpaka walivyotokea kwenye mlango mkubwa, ambapo hapo sasa walimuona mwanamume mrefu alikuwa amekaa kwenye sofa. Bastora ilikuwa mezani na alikuwa hana kabisa wasiwasi wowote ule. Kufumba na kufumbua akawa amepigwa na butwa tayari, kwa sababu Davina pamoja na Ngesa walikuwa mbele yake na huku walikuwa na bastora mikononi. Wameelekea wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kumaanisha kwamba wale wenzake walikuwa wameelekea wapi pamoja na Olina. Mkono wa jamaa huyu ukaanza kwenda nyuma taratibu, na huku alikuwa anajaribu kuwazuga na hakuelewa kabisa kwamba mpango wake ulikuwa umegundulika mapema kabisa, kwa sababu alivyochomoa bastora kwa kasi ya kucheleweshwa, risasi 4 zilichomoka, 2 zilitoka kwa Davina na 2 kwa Ngesa, na wote walimlenga yeye. Na wote walimlenga yeye na kuacha matundu makubwa mawili katika mwili wake. Akabaki alikuwa ameacha mdomo wake wazi, na huku bastora ilikuwa mkononi vile vile. Davina pamoja na Ngesa hawakuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kuanza kutoka nje kwa haraka haraka, kuhofia kujaza watu katika eneo hilo, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba ile milio ya risasi ingeibua hali ya sintofahamu kwa watu. Walivyotokezea kwenye ile baa, wakanyosha moja kwa moja na kukunja kushoto, ambapo alitokea kwenye ukuta mrefu na mbele kulikuwa na geti. Ilikuwa ni kama Mungu tu yupo katika upande wao, kwa sababu mara baada ya kutokea hapo aliona taa za gari lilikuwa linakunja kuelekea getini. Kabla geti halijafunguliwa, Ngesa akavuka upande wa pili wa gari na kisha kumtoa mwanamke ambaye alikuwa anaendesha gari. Toka ndani ya gari mama, chap chap, alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Mwanamke huyo kwa kutetemeka, ni kweli kabisa alishuka ndani ya gari haraka haraka na kisha kulala chini kwenye mchanga. Ngesa aliingia kwenye usukani wa gari, Davina naye akapanda na safari ikaanza pale pale, ambapo kitu cha kwanza kabisa kilikuwa ni kumsaka Frank Ntagara hewani. Niko katika barabara ya Morogoro, Magomeni Mapipa hapa. Basi poa Frank, tunakuja upande huo. Vipi uko na Ngesa ama? Frank Ntagara alikuwa anauliza pale swali akitaka kujua kama Davina alikuwa amefanikiwa kumkomboa Ngesa. Ndio, niko naye Frank.
Asante Mungu. Frenki alikuwa anazungumza vile kutoka upande wa pili wa simu. Ngesa alikuwa makini sana kwenye usukani na alikuwa anaendesha gari kwa kasi, na huku mikono yake yote miwili ilikuwa juu ya usukani. Hasira zake Bwana Ngesa zilikuwa wazi kabisa, na alikuwa anatamani kuwahi katika eneo la tukio kuhakikisha kila kitu. Alivyoona mbele kulikuwa na gari, akakunja kushoto na kupanda tuta la katikati, akatokezea upande wa pili ambapo huko aliingia barabara ya vumbi. Nia yake ilikuwa ni kufupisha njia. Alivyokaribia kufika Magomeni Mapipa, akapunguza spidi ya gari na kumtaka Davina ampigie simu Frank Ntagara ili kusudi ajue ni wapi amepaki gari. Magomeni Mapipa hapa, kunja kushoto kuna barabara ya vumbi, mtaa wa kwanza na kisha mtaa wa pili. Davina, Mungu wangu. Frank, vipi tena, kuna kitu gani? Naona kuna gari imekuja mbele yangu hapa. Wamemwingiza Olina kwenye gari. What? Ndio Davina, fanyeni haraka sana mfike. Sawa, tunakaribia Frank. Mungu wangu. Davina, wameniona. Frank. Halo Frank, vipi unanisikia? Davina alikuwa anaita vile kwenye simu mara baada ya kuona kulikuwa na ukimya wa ghafla, jambo lilomfanya Ngesa mtizame kwa makini akiwa anataka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Toka nje ya gari sasa hivi, nitakuua. Toka nje ya gari. Wewe ni nani? Shuka, shuka, shuka kwa gari. Simu bado ilikuwa hewani na Davina alikuwa anasikia vizuri kabisa sauti za watu watatu, na kisha mpasuko mkubwa wa kioo ulikuwa unasikika. Tukio hilo likamfanya aingiwa na mashaka makubwa sana pamoja na hofu kumtanda. Ndani ya sekunde mbili simu ilikatwa pale pale. Katika kona ya kushoto Ngesa aliingia nayo, na huku alikuwa na mwendo ule ule mkali. Alipiga breki na tairi zikapiga mserereko. Bila kupoteza muda akashuka kwenye gari na kuweka bastola yake kiunoni. Davina pia hakuwa mbali kabisa, na yeye alikuwa nyuma nyuma. Mbele waliona kulikuwa na gari ambalo ndilo alikuwa anaendesha Frank Ntagara. Mlango wa gari ulikuwa wazi na kioo kilikuwa kimepasuliwa. Ngesa alitembea kwa tahadhari na kuona simu ya Frank Ntagara ilikuwa imepasuliwa vipande vipande. Walivyotazama kulia kwao, waliona taa za gari zilikuwa zinaishia kukata kona. Pale pale sasa waliingia ndani ya gari kwa safari ya kuwafuata hao watu ambao walikuwa wamewachukua Olina pamoja na Frank Ntagara. Tukielekea upande wa pili, Waziri Okama muda wote alikuwa katika presha kubwa mno. Asingeweza kabisa kuishi kwa amani kama tu angemwacha Olina Kalumuna akiwa hai. Taarifa zote alipewa na watu aliowatuma kwamba kuna kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Frank Ntagara alikuwa anataka kufukua makaburi, na ndio maana akawahi na kisha kuwatuma vijana wake wammalize kabisa bidada Olina Kalumuna, akiamini kabisa kwamba kwa kufanya kama hivyo basi angeishi kwa raha mstarehe bila wasiwasi wowote ule, kwa sababu siri yake isingetoka. Jumba lake ambalo alikuwa anaishi Waziri Okama lilikuwa ni kubwa sana, na muda wote simu yake ilikuwa mkononi tu akiwa anahitaji kujua mchakato ulikuwa umefikia wapi. Taarifa za kwamba Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa amefariki dunia zilimfanya apate nguvu kwa kiasi cha kutosha. Mbali na kujutia kwa kuteka bomu, lakini pia hakutaka kujilaumu kwa lolote ambalo alikuwa amefanya, isipokuwa angejilaumu sana kama bidada Olina Kalumuna angekuwa hai. Waziri Okama tangu afanye ukatili huo, mienendo yake ilikuwa imebadilika ghafla. Kwanza alikuwa anatembea na walinzi kila mahali, lakini cha pili alikuwa amemkodi mpiganaji maarufu Ziritani Humudi kutoka visiwani Zanzibar, ambaye alikuwa ni bondia maarufu na hatari kuliko kitu chochote ili kusudi kumlinda. Ilikuwa inasemekana kwamba mafunzo yake aliyasomea huko Hong Kong nchini China. Alikuwa amemkodi ili kusudi alinde usalama wake waziri huyo Okama, na alimpatia kazi ya kumwendesha kila pale ambapo alikuwa anakwenda. Mbali na kuimarisha ulinzi wake, lakini bado Waziri Okama alikuwa na mashaka makubwa. Akiwa chumbani kwake, simu yake ilianza kuita, ambayo ilimshtua sana kwa sababu ilikuwa inatoka kwa vijana wake. Kuna tatizo mkuu. Upande wa pili wa simu ulisikika hivyo. Tatizo gani tena? Kuna mtu alikuwa anatufuatilia mkuu. Ni nani alikuwa anafuatilia? Tumekagua kitambulisho chake, anatoka idara ya usalama wa taifa mkuu. Anaitwa Frank Ntagara. Alikuwa anazungumza vile huyu kijana upande wa pili wa simu.
Hapo sasa Waziri Okama alikaa kimya kidogo na huku alikuwa anatafakari. Halo mkuu, unanisikia? Mleteni hapa kwangu mara moja tupate kumhoji. Na huyu Olina Kalumuna pia je? Muweni. Alikuwa anazungumza vile Waziri Okama, na hiyo ilikuwa ni oda na kazi ilitakiwa kufanyika kwa wakati ule ule. Hakukuwa na njia nyingine ya kubadilisha maamuzi isipokuwa ni kumuua tu Olina Kalumuna kama ambavyo Waziri Okama alikuwa ameagiza, na kisha kumpeleka Frank Ntagara akiwa hai. Ndani ya gari walikuwa wanaume sita, wanne walikuwa nyuma, wawili walikuwa mbele, akiwemo dereva pia. Olina pamoja na Frank waliwekwa siti za nyuma, na huku walikuwa wamefunikwa na vitambaa vyeusi usoni, mikononi na miguuni pia walikuwa wamefungwa. Hawakujitofautisha na kuku ambao walikuwa wanakwenda kuchinjwa kwa sababu hawakujua kabisa hatima yao. Usijali kabisa Olina, tuombe Mungu, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa salama. Frank Ntagara alikuwa anazungumza vile kwa namna ya kumtia moyo Olina Kalumuna, na gari ilikuwa inazidi kutembea tu mpaka walipotembea umbali wa kilomita 60 na kisha kusimama ghafla. Mlango wa nyuma ulifunguliwa. Olina pamoja na Frank waliburuzwa na kutupwa chini. Eneo hilo lilikuwa na upepo mkali sana. Kwa hisia zao wote wawili walielewa kabisa kwamba hapo ilikuwa ni katika ufukwe wa bahari, kwa sababu hawakuwa wanaona kutokana na kwamba usoni walikuwa wamefunikwa na mifuko. Kuna mmoja kati yenu safari yake inaishia hapa. Yalikuwa ni maneno ya kutisha kweli kweli kwa Olina pamoja na Frenki. Vitambaa ambavyo walikuwa wamefungwa usoni viliwafanya wasione mbele, na watu walianza kusali sala zao za mwisho. Fanya haraka Kituro, tumalize kazi tuondoke zetu. Muda umekwenda sana hapa. Poa, dakika moja tu hapa tunamaliza. Alikuwa anajibu vile mwenzake. Kauli hiyo ilimfanya mwanaume huyu amvute Olina Kalumuna na kisha kumburuza kama mzigo mpaka pembezoni kabisa, tayari kwa ajili ya kumtoa duniani. Hawakujua kabisa kwamba kulikuwa na gari ambayo alikuwa anaendesha Ngesa, ilikuwa kando tu umbali wa mita kama 70 upande wa mashariki, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea walikuwa nakiona vizuri kabisa. Na alichofanya Davina ilikuwa ni kuteremka ndani ya gari kimya kimya na kisha kuanza kunyata. Umakini wake ulikuwa ni mkubwa sana kwa wanaume wawili, mmoja ambaye alikuwa mbele kando ya mti na mwingine alikuwa ameshikilia bastora, alikuwa anataka kummaliza Olina Kalumuna. Kwa mwendo wa paka taratibu, Davina akamfuata mwanaume ambaye alikuwa kando ya mti na kumtandika pigo moja la judo shingoni. Alivyotaka kutoa bastora, mkono wake ukashikwa kwa utaalamu na ufundi na kisha ukavunjwa pale pale. Kutokana na mawimbi ya bahari vile ambavyo yalikuwa yanapiga, ilikuwa ni vigumu sana purukushani hizo kusikika. Jamaa huyo alivyotaka kurusha ngumi akashindwa, kwa sababu Davina alimtandika pigo moja la karate ambalo hili lilimdondosha chini na kulamba mchanga. Hakutaka kumkawiza, akamshika shingo yake na kisha kuivunja pale pale. Mawimbi ya bahari yalikuwa yanaendelea tu kupiga na kusababisha mvumo mkubwa wa sauti, na hiyo ilimfanya Davina aendelee tu kufanya kazi yake kiwepesi zaidi. Bahati nzuri ilikuwa kwake Davina, kwa sababu hakuwa ameshtukiwa kabisa, na sasa mbele yake alikuwa amesimama jamaa aliyekuwa na bastora na alikuwa amemwelekezea Olina Kalumuna na alikuwa anataka kumuua. Alichofanya Davina ilikuwa ni kuweka bastora yake kiunoni na kisha kutoa kisu kirefu, akanyata taratibu mpaka jamaa yake kiutaalamu kabisa na kwa mtindo wa ninja akamvuta jamaa huyo nyuma na kisha kumchoma kisu shingoni. Kukuruka kara yake ilifanya afyatue risasi moja hewani. Kelele za bastora hiyo ziliwashtua wauaji wengine ambao hawa walikuwa ndani ya gari. Mmoja alivyotaka kutoka akarudishwa na ngumi takatifu ya pua kutokea kwa Derrick Ngesa ambaye huyo alikuwa pembeni tu ya gari. Alivyoona kwamba wengine walikuwa wanataka kuleta vurugu, hakutaka kabisa kupoteza muda, akawatandika risasi pale pale. Kusema ukweli kabisa, Ngesa alikuwa amechukia mno, kwa sababu alikuwa anataka operation hiyo iende kimya kimya, lakini hakuwa na jinsi, kwa sababu alikuwa amefanya ukombozi na sasa Olina pamoja na Frank Ntagara walikuwa hai. Kwa mbali alimuona Davina pamoja na Olina walikuwa wanasogea katika upande wake, wakafika mpaka alipo yeye. Olina alikuwa analia tu muda wote, hakuwa anataka kabisa kuamini kwamba eti alikuwa amekipiga chenga kifo. Kwake ulikuwa ni kama muujiza, na shukurani ambazo alikuwa anazitoa hazikuwa na idadi kamili. Tunataka kujua nani kawatuma.
Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwake Bwana Ngesa akiwa anamuuliza muuaji ambaye huyu alikuwa amemtandika ngumi ya pua. Hakukuwa na punje ya mzaha hata kidogo ndani ya swali lake Bwana Ngesa, na sura yake ilikuwa ni sura ya kinyama isiyohitaji majibu ya mkato. Ghafla mlio mkubwa wa bastora ulisikika. Ngesa hakuwa anataka kabisa masiara, wala hakuwa anataka kabisa kupotezewa muda. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba swali ambalo atauliza mara ya pili lijibiwa kwa wakati bila kusuasua. Kelele ambazo alikuwa anatoa jambazi huyu mara baada ya kupigwa risasi ya paja lake zilimfanya Olina angalie pembeni na kuhisi huruma. Hata Ngesa alikuwa anamtisha pia kwa ukatili ambao alikuwa anaufanya. Siku zote huwa sipendi kabisa kupotezewa muda. Risasi itakayofuata itakuwa ni risasi ya kichwa. Na kuuliza swali, ni nani aliyewatuma? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Ngesa, na sasa risasi alikuwa ameelekeza kichwani kwa jamaa huyu. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kuchelewa kujibu tu jibu lake basi angeuliwa pale pale. Kusema kweli kabisa blaza, mimi sijui chochote kile. Hujui? Basi sawa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa, na kisha ghafla akaachia risasi nyingine na kisha kupenya katika mguu unaofuata. Na sasa hiyo ilimfanya jambazi huyu apige yowe na kutaja jina la Mungu wake. Damu nyingi zilimvuja katika miguu yake yote miwili, lakini kwa Ngesa kwake ilikuwa ni kawaida kabisa, kwa sababu vitu kama hivyo alikuwa amevizoea na hakutaka kabisa kitu kingine isipokuwa ni majibu ya maswali ambayo alikuwa anauliza tu basi. Nasema blaza, nasema tafadhali sana usiniue na kusikiliza. Sema nani aliyewatuma? Ni waziri blaza. Waziri Okama ndio alitupigia simu na tumpeleke Frank Ntagara na tumuue kabisa Olina hapa. Na huyo ndiye aliyetega bomu katika ndege ya mheshimiwa rais, sio manake? Kusema kweli kabisa blaza, kwa hapo sina uhakika. Nataka nikwambie kitu kimoja sawa? Uhai wako uko katika mikono yangu mimi kwa sasa. Piga simu kwa waziri Okama, mwambie kwamba kazi aliyokutuma umeshamaliza. Na ninaomba nikuonye kwamba ukithubutu kuzungumza kitu chochote cha upumbavu, nitakuua kifo kibaya sana. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Ilikuwa ni amri na ni wazi kabisa kifo kilikuwa mlangoni kwa muuaji huyo ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Elias Mufindi. Alikuwa analia kwa kwikwi na maumivu aliyokuwa anayahisi hayakuwa na kipimo chake. Mbaya zaidi, alikuwa anashindwa kabisa hata kusimama. Alipochukua simu akabonyeza namba fulani na kupiga. Alipoweka sikioni, Ngesa akamuonya kwamba aweke loudspeaker ili kusudi wote wapate kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza na simu hiyo. Ni kweli kabisa simu iliita mara moja, mara ya pili ikapokelewa. Nafikiri kwamba kazi imeshakuisha, sio? Upande wa pili wa simu ulikuwa anauliza pale swali. Ngesa alitetemeka kwa hasira kubwa mno na hakutaka kabisa kuamini mara baada ya kusikia kweli sauti ya waziri Okama kwenye simu. Alikuwa anaumia sana katika moyo wake kwa vitu vingi sana. Waziri huyu alikuwa ni mwanaume mkarimu sana na mwenye moyo wa utoaji machoni kwa watu, lakini leo alikuwa anafanya unyama kama huu kweli. Hata hivyo, Bwana Ngesa hakutaka kuzungumza neno lolote zaidi ya kusikiliza tu maongezi, na huku alikuwa anatafakari aina gani ya kifo kingekuwa ni halali yake huyu waziri. Ndiyo mkuu. Na yule changudoa vipi, mmeshamaliza? Tayari mkuu. Na Frank Ntagara yuko wapi? Uko naye? Ndiyo, yuko nyuma ya buti mkuu. Sawa, kuwa makini sana. Tukutane Mikocheni kwa Warioba, nyumbani kwangu pale. Sawa sawa. Na vipi, uko pamoja na Sele karibu hapo au? Alikuwa anauliza pale swali waziri Okama kutoka upande wa pili wa simu, na swali hilo likamfanya Elias amtazame Ngesa. Alo, vipi, unanisikia? Upande wa pili wa simu ukasikika mara baada ya Elias kusita kutoa jibu. Ngesa akatingisha kichwa kumaanisha kwamba akatae. Hapana mkuu, siko naye. Yuko wapi? Yupo kwenye gari la nyuma mkuu, na hapa nipo peke yangu. Sawa, mimi natangulia Mikocheni. Hakikisheni maiti mmeitupa katikati ya bahari kabisa. Sawa sawa. Sawa mkuu, tutafanya hivyo.
Okay, sawa, na usubiri. Alikuwa anazungumza vile mheshimiwa waziri na kisha simu ilikatwa. Hakukuwa na muda wa kupoteza zaidi ya Ngesa kuingia nyuma ya usukani na kumweka Elias Mufindi pembeni ili kusudi apate kumwongoza njia kuelekea huko Mikocheni kwa Warioba, kwa sababu nyumba ya waziri Okama iliyokuwa Mikocheni hakuwa anaijua. Olina Kalumuna pamoja na Davina bila kumsahau Freki Ntagara waliingia pia ndani ya gari, na Ngesa alipiga gia na mkono wake ule ule ulioshika bastora. Gari likatoka kwa kasi na kuingia barabarani. Usiku ulikuwa ni mkubwa sana na Ngesa alikuwa anahisi kuchoka mno. Alikuwa anatamani hata hilo zoezi liishe kabla ya kujapabazuka. Hasira zake ghafla zilikuwa zimehamia kwa waziri Okama. Alikuwa anajiuliza maswali mengi sana, ilikuwa vipi atege bomu kwenye ndege ya mheshimiwa wa rais Rais Benjamin? Na waziri Okama pamoja na Brigadier Jenerali Karanja walikuwa na mahusiano gani? Kwa sababu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa watu wawili walikuwa wanashirikiana. Umefanya kazi na waziri Okama kwa muda gani? Hilo lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linamlenga Elias Mufindi akiwa siti ya pembeni, na alikuwa ameshikilia tu miguu yake ambayo ilikuwa inavuja damu kwa sababu ilikuwa imepigwa risasi na Ngesa, na hiyo ilikuwa inamfanya atetemeke na kuhisi homa kali sana katika mwili wake. Kusema kweli kabisa blaza, hii ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa. Haki ya Mungu kabisa, wallahi na kuwa pia blaza. Elias alikuwa anajua vizuri kabisa mziki wa Ngesa ulikuwa vipi, na ndio maana alikuwa anajiapiza kwamba alikuwa anazungumza kweli kabisa. Alikuwa anajua vizuri kabisa kinachofuata pale ilikuwa ni risasi tu. Ulijua na vipi na waziri Okama? Mimi nilipigwa tu simu na Kombo blaza. Kombo ni nani? Ni mshikaji wangu blaza, ndio bosi wetu pale gereji. Gereji gani? Magomeni Mapipa blaza. Alikuwa anajibu vile bwana Elias kwa adabu kweli kweli. Mahojiano hayo yaliwafikisha mpaka Mwenge Mataa. Walikunja kushoto na kuanza kuitafuta barabara ya Coca-Cola. Walipofika Mlalakuwa, Ngesa akachipukia kulia na kuingia barabara ya vumbi, ambapo mbele kidogo aliikuta rami na kisha kutokea Mikocheni kwa Warioba. Ni wapi? Upande wa pili kule blaza, nyosha na huo mtatu. Maelekezo ambayo Elias Mufindi alikuwa anayetoa yalimfanya Ngesa aendelee tu na safari, na walivyozipita nyumba nne akaambiwa kwamba apunguze mwendo kwa sababu walikuwa nakaribia kufika. Na ni kweli kabisa, haikuwa ni utani. Mita chache tu walikuwa wanauona ukuta mrefu uliokuwa na rangi nyeupe na juu yake kulikuwa na nyaya za umeme. Ndio pale blaza, mpigie simu mwambie kwamba tayari umefika. Sawa blaza. Mpigie simu mwambie kwamba tayari umefika. Sawa blaza. Ni kweli kabisa, simu ilipigwa na waziri Okama akawa kwenye laini, na alikuwa anatoa maelekezo kwamba waingie ndani, mlinzi atawafungulia geti. Davina, Ngesa aliita vile mara moja na kisha kugeuza shingo nyuma. Davina kama kamanda wa jeshi alikuwa ameshajua ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Alichomoa bastora na kisha kuikagua kama ilikuwa na risasi. Mara baada ya hapo alifungua mlango na kuteremka kwa nia ya kuzunguka nyuma ya nyumba na kwa kupitia mlango wa uani aingie ndani. Ulikuwa ni mtindo ambao unafanywa mara nyingi na majasusi kabla ya kuvamia eneo lolote lile. Wachache wanashuka kwanza kuzunguka eneo, ndipo sasa wengine wanaingia. Na ndicho ambacho alikuwa amefanya Davina pia, kwa sababu alizunguka nyuma ya nyumba hiyo na kisha kuona geti fupi na dogo. Hapo akatulia na kuanza kupiga hesabu zake za kuruka ukuta, kwa sababu juu kulikuwa na nyaya hatari za umeme. Bastora ya Ngesa tayari ilikuwa juu ya mapaja yake na alikuwa anazidi kuendesha gari taratibu. Na alipofika getini alipiga honi mara moja na geti likafunguliwa na gari likazama ndani. Hakukuwa na ukaguzi wowote ule, na hiyo ilikuwa ni afadhali kubwa sana kwake Ngesa. Ndio wazi kabisa kwamba ilikuwa inaonekana walinzi walipewa taarifa kwamba kuna watu wanakuja hapa, na ndio maana hawakutaka kabisa kuwakagua. Kupitia kioo cha ubavuni cha nje maarufu kama side mirror, Ngesa aliona kulikuwa na walinzi watatu waliokuwa na mitutu ya bunduki Mmoja alikuwa kushoto, ambaye huyo alianza kutembea kulifuata gari. Olina, weka kichwa chako chini. Frank, vipi, uko tayari? Alikuwa anauliza vile maswali Ngesa. Mara baada ya kufanya tathmini ya kutosha, alikuwa anataka kutoka na kisha kulianzisha pale pale Bwana Ngesa. Olina ni kweli kabisa alilala chini na huku alikuwa analia machozi tu. Frank Ntagara pale pale alichoma bastora na kisha kuikoki. Na kwa sababu gari ilikuwa na tinted, yani ilikuwa na vioo vyeusi, hivyo haikuwa ni rahisi kabisa mtu wa nje kumuona mtu wa ndani. Ngesa alikuwa makini sana kutizama kioo cha ubavuni na kuona jinsi mlinzi vile ambavyo alikuwa analisogelea gari na huku akiwa amekamata mtoto kiukakamavu kabisa. Alivyofikia tu mlango, Ngesa hakufanya makosa. Shabaha moja tu ya risasi haikufanya makosa, ilikwenda kupenya katikati ya kichwa ikamtupa hewani na kudondoka kando. Mshtukizo huo uliwafanya walinzi wengine wakamate mitutu yao vizuri. Hata hivyo, Bwana Frank Ntagara alikuwa amejiandaa vizuri kabisa. Aligeuka na kuanza kutupa risasi ovyo. Kilichosikika hapo ilikuwa ni mirindimo tu ya risasi, na walinzi walikuwa wanalishambulia hili gari kwa hasira. Kazi ya mlinzi wa Waziri Okama ama bodyguard ambaye tunamjua ni Zelitani Humudi ilikuwa ni kumkinga kwenye hatari tajiri wake Waziri Okama. Na ndio maana mara baada ya kusikia hiyo mirindimo ya risasi huko nje, Bwana Humudi akamchukua kwa haraka Waziri Okama na kumpeleka ndani ya chumba ambacho kilikuwa kinatumika kama store. Bosi, nakuomba sana usitoke kabisa humo ndani. William, linda hapa. Mara baada ya Zeitani Humudi kutoa maagizo hayo, akachomoa bastora yake na kisha kuteremka ngazi kwa kasi, na alikuwa anatoka nje ili kusudi kuwasaidia walinzi wa nje. Walinzi wanne walikuwa chini wamekufa tayari, wametobolewa vibaya sana na risasi, na gari ambalo alikuwa anaendesha Ngesa alikuwa linatamanika kabisa. Risasi zilikuwa zimetoboa vibaya mno. Na pembeni mwili wa Elias Mufindi ulikuwa umelala mara baada ya kufumuliwa na risasi sita kutoka nje. Hali ilivyokuwa shwari, Ngesa pamoja na Frank waliteremka na kisha kumtoa Olina Kalumuna. Nilinde Frank, alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ni kweli kabisa, Frank Ntagara alikuwa makini mno. Macho yake yote yalikuwa kila mahali tu anatazama. Bastora yake ilikuwa mkononi kulinda ulinzi, kwa sababu Ngesa alikuwa anakatiza upande wa pili na huku akiwa na Olina. Mara ghafla risasi kutokea juu ilisikika. Ngesa alipigwa na butwa sana mara baada ya kumwona Frank Ntagara alikuwa hewani. Akamshuhudia alikuwa anadondoka chini chali, kumaanisha kwamba alikuwa amepigwa risasi. Ngesa alipiga kelele kweli kweli za kutoamini kile ambacho alikuwa anakiona. Aliachia risasi ovyo ovyo bila shabaha. Alikuwa analenga juu na huku alikuwa anamfuata Frank Ntagara ambaye huyu alikuwa chini sasa amelala chali. Frank, Frank. Ngesa alikuwa anaita vile tu na huku alikuwa anamtingisha Frank Ntagara ambaye alikuwa anavuja damu mkononi. Alichoshukuru ni kwamba hiyo risasi ambayo alikuwa amepigwa ilikuwa imepenya begani, kumaanisha kwamba isingekuwa na madhara. Akamvuta na kisha kumtoa kando, na huku alikuwa anamtaka atulie pale pale. Kwa muda huo Bwana Ngesa alikuwa makini sana na alikuwa ameshajua kivyovyote vile kuna walinzi wengine kule ndani. Akatembea kwa kuambamba na ukuta. Alivyoona mlango akaufungua taratibu na kisha kuingia ndani. Ukimya aliyoukuta ndani ulimfanya atulize akili yake, na mbele yake kulikuwa na ngazi ndefu kwenda juu. Kando kulikuwa na sebule kubwa iliyokuwa na masofa ya gharama. Akasita kidogo mara baada ya kuhisi kulikuwa na mtu upande wa pili. Kabati ambalo lilikuwa pembeni lilimsaidia kumwona adui ambaye huyu alikuwa anatokeza katika mlango wa jikoni. Hapo sasa Bwana Ngesa akanyanyua bastora yake taratibu na kisha kubana jicho moja. Alivyoona alikuwa amemjaza kwenye saiti, akavuta kilimi cha bastora. Risasi moja tu ya kifua ilikwenda kumtupa adui huyo ukutani. Ngesa aliguna kidogo na kutulia pale pale. Jamaa huyu aliguna kidogo na kutulia pale pale, alikuwa ameshapoteza maisha. Lakini ghafla risasi tatu zilimkosa kosa Ngesa. Lakini ghafla risasi tatu zilimkosa kosa Ngesa. Tukio hilo likamfanya ajitupe pembeni kama golikipa anayedaka penalti ya mwisho. Akaambaamba kwa kasi mpaka chini ya meza ya mbao. Risasi zilikuwa zinamfuata kule kule ambako alikuwa anaambaamba. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kubinua meza na kukaa vizuri. Sasa akawa na uhakika kwamba risasi zilikuwa zinatokea katika upande wake wa kushoto. Alivyochungulia pembeni akamwona mlengaji alikuwa nyuma ya sofa na hakuwa amepata saiti nzuri ya kumdungua. Wazo la haraka likamjia mara baada ya kuona feni juu usawa wa adui huyo. Kwa shabaha ya risasi moja akaipiga feni risasi, ambapo feni ikadondoka mpaka chini na kumponda adui huyo kichwani. Kichwa chake kilivyotokeza hakuchelewa. Pale pale akammaliza kwa risasi, na sasa akaanza kuchomoka kwa kujihami, na huku alikuwa anatazama huku na kule. Akaingia jikoni na kukagua, hakukuwa na kitu chochote cha maana. Akarejea tena sebuleni na kuanza kupandisha ngazi kuelekea juu kwa tahadhari kubwa. Alivyofikia mlango wa kwanza akasita kufungua. Kwa nguvu ya ghafla akaupiga teke, lakini hakukuwa na mtu yoyote ule ndani yake. Hapo sasa aliamini kwamba hakukuwa na mtu yoyote, licha ya hisia zake kumuonya kwamba inawezekana kulikuwa na watu, lakini sasa yeye aliendelea tu kusonga mbele na kuingia chumbani. Taratibu kabisa, tupa bastola yako chini. Ghafla sauti nzito ilikuwa inazungumza bila kumwelekezea Bwana Ngesa. Ilikuwa ni sauti kutoka nyuma yake, na kwa wakati huo alikuwa anahisi kichuma cha baridi kilikuwa kimemgusa shingoni. Alikuwa anajua vizuri kabisa Bwana Ngesa kwamba kama ataleta upinzani wowote ama ubishi wowote, basi kifo kilikuwa kinamhusu. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 10 katika msimu huu wa 3 wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Na kukumbusha tu kwamba msimu huu wa 3 mwisho wake ni episode ya 13. Episode hiyo ya 13 ndio utakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi nzima ya Davina. Hakuna msimu wa 4.